Wabunge kimataifa leo tunawaletea stori ya mmoja kati ya models wa kimataifa ambaye pia aliwahi kuwa dansa miaka ya 90 mpaka 2000 mwanzoni hivi, na anafahamika kwa jina la Suzy Perez ambaye pia alitikisa sana enzi hizo akiwa ni mzaliwa wa Hispania, lakini aliamua kuhamia Marekani baada ya kuwa star mkubwa sana kwa enzi hizo, na pia amewahi kufanya kazi na Jennifer Lopez, Sean Combs, P Diddy na wengine wengi. Kwa bahati mbaya bwana, miaka ya hivi karibuni mambo yamebadilika sana na anapitia kipindi kigumu sana, huku akionekana kuchoka na kupoteza nuru kabisa. Sababu kadha wa kadha zimeendelea kutajwa kama sababu za yeye kuishi maisha ambayo anaishi hivi sasa, japokuwa haijajulikana exactly ni kitu gani kilimtokea mpaka kubadilika mfumo mzima wote wa maisha yake, lakini vitu vingi sana vimeendelea kutajwa. Na moja kati ya waandishi wa habari anayefahamika kwa jina la Jene Roselano aligundua kwamba Suzy Perez anaishi mitaani, hana makazi maalum kabisa. Na hii ni baada ya Suzy Perez kuathirika na madawa, matumizi ya madawa ya kulevya. Alitumia madawa ya kulevya na saizi anahangaika akijaribu kurudi kwenye track, lakini imekuwa ngumu kwa sababu unajua ukishaathirika kuacha ni ngumu sana, na amekuwa akistruggle kwa kupitia vitu vingi kadha wa kadha ambavyo pia vinaendelea kumpa changamoto za hapa na pale. Hata hivyo, Suzy mtaani anaonekana kama kichaa akiwa anavaa matambala na kuongea peke yake, na kuna muda pia alikaliliwa kusema ana mtoto mkubwa tu wa kiume, na ambaye pia anasema hicho ndo kitu muhimu ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yake, na hivyo kwa ajili ya kijana wake atapambana kurudi on track ili tu aweze kureunite na mtoto wake. Hata hivyo bwana, mwandishi huyu wa habari baada ya kusikia maelezo ya kwake Suzy aliweza kumtafuta kijana wa kwake huyu mwanamitindo ambaye ni Suzy Perez, kijana wake anaitwa Sena Celestino. Aliweza kuwakutanisha wakafahamiana, na Sena Celestino akachukua jukumu la kumpeleka mama yake Sober House ili akapatiwe matibabu yake vizuri. Lakini baada ya kupelekwa kule, watu wengi sana wakawa interested kujua kitu gani kinaendelea kuhusiana na sakata zima la kwake Suzy Perez. Ikabidi wafungue ukurasa wa Instagram ambapo walikuwa wakitoa taarifa kuhusiana na vile anavyoendelea akiwa hapo Sober House. Maendeleo yalikuwa mazuri sana na watu walijitoa kwa hali na mali kumchangia ili aendelee kupata tiba vizuri sana, na walikuwa wanafurahishwa na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini tena kwa bahati mbaya Suzy Perez akatoroka pale Sober House na kurudi mtaani, huku akitumia pesa za wahisani ambazo walikuwa wakimpa kwa ajili ya kujitibu, kununua madawa ya kulevya na kuendelea kutumia tena. Na hapo ndipo Sena Celestino ambaye ni kijana wake kupitia ukurasa wake wa Twitter akaweza kutoa habari ambayo ilishitua watu wengi sana baada ya yeye kusema mama yake ametoroka na anaomba watu wasiendelee kutoa misaada kwa sababu pesa hizo ambazo wanazituma yeye anazitumia kununua madawa na anazidi kupotea kabisa. So watu wasitoe chochote kile kwake Suzy Perez, wamuache ahangaike tu mpaka pale atakapoamua kupata matibabu tena. Na hata hivyo pia ukiangalia ukurasa wake wa Instagram kwa hivi sasa hakuna chochote kile ambacho kinapostiwa na umekuwa haupo active tena kama mwanzo. Hawatoi taarifa kuhusiana na hali yake tena, kudhihirisha kabisa kile kinachosemwa na kijana wake ni kweli. Na hata hivyo inasemekana enzi za wanamitindo wake wakati bado anafanya vizuri kwenye mitindo, alisaini dili nyingi kubwa kubwa kutoka kampuni mbalimbali, na kwa kipindi hicho ndipo Suzy aliweza kupitia mikasa mingi ikiwemo kubakwa, mateso ya kingono na kupigwa muda mwingi, na ndipo akajikuta anaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, na kwa hivi sasa hana makazi maalum, akionekana mitaani kwa kuhangaika huku na kule. Mengi yanaendelea kuripotiwa kuhusiana na sakata la huyu mwanamitindo, lakini kikubwa zaidi anahitaji msaada sana kwa sababu anayoyapitia ni mengi. Kijana wake Anaonekana kukata tamaa kwa sababu kajaribu kwa namna tofauti tofauti na ameshindwa. Kiufupi, janga la madawa ya kulevya lipo kila nchi na nchi za wenzetu kidogo zimedevelop na wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kupambana na hili. Hapa kwetu pia Tanzania mambo kama haya yanakuwepo mara nyingi sana, lakini kikubwa zaidi ni kuomba na kujaribu kuepuka vitu kama hivi ambavyo vinawafanya watu wengi sana wapotee kwenye chano. Mimi sina mengi sana kwa leo, naishia hapo. Tukutane wakati mwingine. Naomba nikusihi uendelee kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.